Fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa muallimana Muhammadan Rasulullah النبي الأمي الذي اختاره مولاه ليهتدي به الثقلان. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله ذوي الحكم والعرفان، ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم الرجوع إلى الله الملك الواحد الديان. أما بعد، أيها المؤمنون الأفاضل، أوصيكم ونفسي الحقيرة بتقوى الله، فقد فاز المتقون. اعلموا أن الله مولانا قال في كتابه المجيد: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, mabwana watukufu ambao mumo kazini hivi sasa kumtumikia Mola wenu kwa ibada ya saumu, na wahusia, natangulia kujihusia mie mwenyewe, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumche Mwenyezi Mungu tupate kufaulu. Na tuko kwenye mwezi wa Ramadhani kwa hakika, ambamo ndani yake imeamrishwa ibada ya saum, na mwisho wa amri ile ya saum Allah akatuwekea natija, akaweka thamara. Ametaka tufunge kwa nini? La'allakum tattakun. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Limadha? La'allakum tattakun. Yuridu Allahu maulana an yazra'a fi qulubina zar'an ismuhu taqwa. Mola anataka tuwe wacha Mungu, ndiyo maana ya Ramadhani kuwepo. Na mimi nawahusieni tumche Mungu, tumcheni Allah ili twende sawa na hili lengo la kuletwa Ramadhani. Ndugu Waislamu wenzangu, ninachotaka tuzungumze kwa pamoja leo katika khutba hii, al-intifa'u bi shahr Ramadhan, kunufaika na mwezi wa Ramadhani. Atana Allahu al-Karimu bihadha al-mawsim al-mubarak linantafia bihi. Mwenyezi Mungu ametuletea msimu kama huu, msimu wa baraka, msimu mwema, msimu mtukufu. Halikuwa lengo la Mwenyezi Mungu iwe kama anacheza na waja wake. Napeleka Ramadhani, ndani yake kuna siyam, ndani yake kuna qiyam, ndani yake kuna itaamu taam, ndani yake kuna birrul walidain, ndani yake kuna wakiti wakiti. Lam yafalillahu dhalika abathan. Anasema katika Suratul Anbiya, ma khalaqna samawati wal arda wama bainahuma la'ibin law aradna an nattakhidha lahwa latakhadhnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Sisi hatukuumba mbingu na ardhi pamoja na vilivyomo laibin, kwa ajili ya kucheza. Mwenyezi Mungu hafanyi kazi zake ambazo anaamiliana na sisi waja wake kwa lengo la kucheza. Mwenyewe anasema lau aradna an nattakhidha lahwan, tungetaka sisi kucheza, latakhadhnahu min ladunna, ule mchezo tungeufanya wenyewe. Yani lau kama Mungu anataka kucheza sio lazima akushirikishe na wewe, angefanya huo mchezo mwenyewe. Anasema in kunna fa'ilin. Kwa misimu hii ambayo Allah ametukirimu, imetukuta tukiwa hai, lengo lake sio kucheza. Allah hachezi na sisi. Msimu kama huu ukifika, Allah amekusudia sisi waja wake na ntafiu bihi, tunufaike na msimu kama huu. Al-intifaa bi shahr Ramadan, kunufaika na mwezi wa Ramadhan. Hal anta ya akhi al-fadhil Minal muntafiina bihadha ash-shahri al-mubarak. Ndugu Muislamu, hadi leo kumi la kwanza limepita, tumo kwenye kumi la pili. Umeshanufaika na mwezi wa Ramadhani kweli? Umeshayapata manfaa aliyoyakusudia Allah upate mpaka leo? Umeshazipata faida na matunda aliyoyakusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili upate? Ikiwa hadi leo hujanufaika, haujafaidika na hujapata matunda yoyote, famadha tantadhiru wal khairu baina yadaik, sasa unangoja nini wakati kheri ipo mkononi kwako? Muda wa kheri ndiyo sasa. Kwa nini mpaka sasa hujanufaika? Utruk almudahana, wacha kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa ukahisi kama tayari umeshanufaika. La, lazima uwe na insafu, lazima uwe mwadilifu, ujijue hasa, mie mpaka sasa bado. Hal intafa'ta bihadha shahr am anta min almutashayiin? Wewe mpaka leo umenufaika au unasindikiza watu, unasindikiza wenzio? Kuna watu watafaulu, na mie namuomba Allah ajalie sote tufaulu, asitokee mtu hata mmoja ambaye hajafaulu. Na Ramadhani hii ikimalizika, miongoni mwa falah, salah, najah, iwe sote sisi tunakwenda peponi inshallah. Asitokee mmoja kwenda motoni baada nkidhai Ramadhan. Ramadhani ikisha tuwe tuna kibali cha kuingia peponi, tukakae na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umeshanufaika au unasindikiza wenzako? Lakad madha fikum al-ashru al-awwal, lilipita kwenu kumi la kwanza, alladhi yusamma bi'ashri rahma, limepita kumi la rahma. Wa ana arju laqad ruhimtum jami'an, mimi ninatarajia mmerehemewa. Kumi limepita la rehma za Mungu subhanahu wa ta'ala. Yani kwenye kumi hilo Mwenyezi Mungu anawamiminia rehma viumbe wake, na kurehemewa maana yake ni kuhurumiwa. Yani lile kumi la rehma ni kumi la Mungu kuwahurumia viumbe wake. Hilo kumi mmeishi limepita, Usharehemewa. Unajijua vipi? Umesharehemewa na Allah au bado? Anta a'lamu binafsika min ghairik, lianna Allah yaqulu bal al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Unajijua kumi la kwanza umerehemewa ndugu Muislamu, au kumi la kwanza umesindikiza wengine? Wa nahnu alana fil ashri thani, tupo kumi la pili, ashrul maghfira, ni kumi la kusamehewa dhambi zetu sisi. Na nasalullah salama, wallahu yahdini wa yahdikum, kulluna khati'un, sisi sote waovu, tuna makosa. Mwaka mzima tumefanya makosa sana, kwa maksudi, kwa bahati mbaya, usiku, mchana, sisi ni wakosefu wakubwa. Unatokaje kwenye makosa wakati ameeleza wazi kabisa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kullu ibni adama khata'un, kullu ibni adama khata', anta ibnu adam wa ana ibnu adam mithluk, sisi wote wanadamu. Mtume kasema sote wakosefu. Lakini umekuja mwezi wa Ramadhani na hili ni kumi la kufutwa hayo makosa. Unanufaika na kumi la pili au na hili kumi utasindikiza watu kama ulivyowasindikiza kwenye kumi la kwanza? Mimi naomba dua Mwenyezi Mungu Mola wetu bimannihi wa karamihi wa lutfihi wa rahmatihi wa mahabbatihi ala khalqihi, lisitoke kumi hili la pili ila sote tumefutiwa dhambi zetu inshallah. Kusibaki mtu hata mmoja katika Waislamu akabaki na dhambi, ili Ramadhani ikimalizika tu tunakuwa hatuna dhambi, tunasubiri kufunguliwa mlango tuingie peponi. Mungu atupe msamaha wake kwenye kumi hili. Lakini ushanufaika au bado? Tunafahamu na tumeshasema, laqad kulna tikraran wa miraran wa kulna milion marratan wa qala ghayruna inna Allah subhanahu wa ta'ala lahu minanun walakinahu la yu'tiha illa bittiba'i sunan. Mwenyezi Mungu anazo neema, Ametuwekea viumbe wake neema hizo nyingi. Neema nyingi sana za Allah zipo, na neema hizo kanitayarishia mimi na wewe, ndo tumeandaliwa neema tupewe. Isipokuwa huyu Mungu alipotayarisha neema zake ambazo hatujui hisabu yake, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hakuna dhabt, hakuna mtu kufahamu idadi ya neema zilivyo nyingi, tumetayarishiwa sisi. Lakini Mungu ana tabia, neema zake hatoi ila kwa kufuata utaratibu. Ameweka mipango, ameweka na utaratibu. Wadaa Allahu ta'ala al-ususa was-sunana kay yu'tiya an-ni'am. Ameweka taratibu na mipango ili wewe akupe neema zake ufuate mipango hiyo. Sasa hili ni kumi la kusamehewa, na kuna neema kubwa kama kusamehewa. Neema kubwa kuliko zote duniani ni wewe kusamehewa dhambi. Sasa hili Ramadhani, hili kumi nalo vipi? Umenufaika au nalo unasindikiza wengine? Inabidi ufuate utaratibu ili na ule msamaha wa Allah nao uupate kama pengine ulivyopata rehema zake. Hal anta min almuntafi'ina bihadha ash-shahr am anta tushayyi'u ghayrak? Umenufaika na mwezi huu au unasindikiza wengine? Wanasallallahu salama. Mwenyezi Mungu atusaidie mwenyewe, atusaidie, atupe alotuandalia, sisi tufuate utaratibu. Ayuha sada wal qada, lakad dana minkum al-ashru al-akhir. Sasa limekaribia kumi la mwisho. Ataalamuna ma hadha al-ashr? Ili kumi la mwisho mnalijua hili? Innahu ashru itqin minan nar, ni kumi la kuachwa huru na moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam ambao ni vigumu hata kujaribu kukuuliza unauweza. Anayekuuliza wewe unaweza moto wa Jahannam anakuwa kakupa swali baya na gumu, kwa sababu muulizaji anajua we huwezi, na we unayeulizwa pia unajua huwezi. Haufai we kuulizwa unauweza moto wa Jahannam. Kimo chako ilitaka uulizwe unauweza moto wa mshumaa, moto wa mshumaa au moto wa sigareti, wale wavuta sigara na wao Mungu awarehemu wote. Unauweza moto wa sigara ukiwekwa kwenye mkono, unaweza moto huo? Ya subhanallah. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab al-Adawi rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu wa arda, ru'ya yabki, alionekana Umar siku moja analia, yabki wa yainnu anina al-marda, anaugulia kama mgonjwa aliyelala kitandani. Umar anaugua Umar siku hiyo. Fasuila abika maradhun ya amira almu'minin, mbona kilio kama hiki? Unaumwa, una maradhi, kwa nini unalia namna kama hii? Akawaambia watu, dauni abki, wacheni nilie, wacheni nilie tu. Akhsha, ana akhsha an yasalani Allahu yawma alqiyama, ya Umar kam min ra'iyatika jaa wa anta shab'anun. Siku ya kiyama Mwenyezi Mungu akiniuliza mimi Omari, wewe Omar, wangapi katika raia zako waliolala na njaa, na wewe ndio kiongozi wao mkubwa, wakalala wanalalamika njaa kwenye matumbo yao, lakini wewe unaowatawala umeshiba. Wangapi raia hao? Wa kam minhum dhamia wa anta rayanun, wangapi walipata kiu katika raia wako na wewe umelala umetoshelezeka kwa kiu, hauna tatizo kwenye koo lako. Wa ariya wa anta maksuun, lakini wengine wamekaa uchi, hawana hata tambara la kuvaa, halafu wewe una kila aina ya majuba. Umar, naogopa kwenda ulizwa hayo siku ya Kiyama. Wa akhsha ba'da dhalika an-nara, lakini kubwa za hayo naogopa moto, allati a'addaha Allahu lilmuqassirin, na uogopa moto wa Jahannam ambao Mungu kautayarisha kwa ajili ya watawala wasiotimiza haki zao na kugawa haki kwa raia wao. Ya waili, yakulu Umaru, ya waili inna yadi hadhihi la taqwa ala nari dunya fakaifa binari al-akhirah. Mkono wangu huu mimi Umar sivumilii moto wa duniani. Ndugu Waislamu, sio Umar na sisi hatuvumilii moto wa dunia tu basi.
La takuwa ala nari dunia, siwezi mimi Omari kuvumilia moto wa ulimwenguni. Fakaifa binari al-akhirah, tavumiliaje moto wa akhira? Allati waquduha nnasu walhijara, moto wenyewe watu na mawe ndiyo kuni. Mimi nitavumiliaje moto kama huo? Wewe hufai kuulizwa unauweza moto wa jahannam, ili sio swali lako. Swali lako uulizwe unaweza moto wa kibiriti cha duniani? Hili ndio swali lako ndugu Muislamu. Umenufaika na Ramadhani, linakuja 10, itkun minan nar, ni 10 la kutuacha huru na moto wa jahannam. Tujitahidi kwenye 10 hili, Mwenyezi Mungu akatuache huru na moto katika 10 la mwisho. Sote tuache huru na moto wa jahannam, kwa sababu kama alivyosema Umar, sisi hatuwezi moto wa duniani kwa kule kutokuuweza moto wa akhira, fa mimbabi aula, mimbabi aula. Tujikaze, usitoke katika Ramadhani hii ukawa huna ulichonufaika nacho, bali umewasindikiza wenzako. Na hiyo ndiyo ishara, tilkumul ishara, wal isharatu tufidu al maana, ishara inafidisha maana. Wa anna labiba takfihi al-ishara, mwerevu sio mpaka utumie nguvu kubwa. Mwerevu ukiashiria tu anakuelewa umekusudia kitu gani. Al-isharatu al-mawjudatu fil mujtama, dalili inayoonekana kwenye jamii tunamoishi. Ramadhani huwa zinapita zikawaacha watu kama zilivyowakuta. Yani Ramadhani inakuja inakukuta na wewe upo hai, halafu na wewe unasindikiza wenzako. Baada idhin, Ramadhani inaondoka inakuacha kama ilivyokukuta. Hali yako haijabadilika, hali bado ile ile, kama ambavyo Ramadhani haikuja na sasa imekuja na imeondoka. Asbahta kalmabniyi alladhi la yataghayyaru haluhu, umekuwa kama mabniyu, anta jamid, wewe ni mtu jamid, hugeuki. Allah analeta misimu kama hii ili ugeuke. Kabla ya Ramadhani hali yako ilikuwa mbaya, katika Ramadhani hali yako iwe nzuri. Kabla ya Ramadhani hali yako ilikuwa nzuri kidogo, Ramadhani ikija iimarike, hali iwe nzuri zaidi. Kabla ya Ramadhani ulikuwa mtu kwa hakika, sio tu Mungu mbinguni anaudhika na wewe, wanaudhika mpaka majirani unaokaa nao karibu nyumbani hapo, wote wanadhiki kwa kuwa wewe upo. Ramadhani ikubadilishe. Umenufaika na Ramadhani, na unanufaikaje? Kwani manufaa yaliyomo kwenye mwezi wa Ramadhani ni yepi? Ushike lipi na lipi na lipi, halafu uhisabiwe wewe hukusindikiza watu, bali wewe umenufaika na Ramadhani. Umenufaikaje? Unanufaikaje? Manufaa ni yepi na mangapi, kwa kiasi kipi? Nasallallahu billah, lianna Allah ta'ala yaqul falabisa mathwa almutakabbirin. Ndugu Waislamu wenzangu, na wahusieni mara nyingine, najihusia na mie mwenyewe, tumcheni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana sifa nyingi sana, lakini hizi mbili uzizingatie. Sifa yake ya kwanza ni huruma. Ana huruma, bal huwa arhamur rahimin. Ana huruma kuliko wote wanaohurumia. Yani kama unajua kuna kiumbe duniani anazo huruma, basi aliye na huruma zaidi ya huyo kiumbe ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arhamur rahimin. Lakini sifa yake ya pili ni mkali wa kuadhibu. Ana huruma, lakini na akiamua kutesa, akiamua kuadhibu, ya subhanallah, adhabu yake ni kali kuliko wote wanaoadhibu. Wote wanaoadhibu duniani hapa wanaadhibu kidogo kuliko pale Mungu anapoamua kumwadhibu mja wake. Isomeni aya katika Suratul Hijr, ni sura namba 15. Yaqulu al-Haqqu tabaraka wa ta'ala, nabbi ibadi inni au anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Tizama maneno haya hapa, ndo mahala ukae uzingatie hapa. Hapa ndo mahali pako ndugu Muislam pa kuzingatia. Allah subhanahu wa ta'ala anamuagiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamuagiza atupe sisi habari. Anatumwa Bwana Mtume atuambie sisi taarifa. Nabi ibadi, Muhammad, waambie waja wangu. Na hakusema Mungu akhbir ibadi, qala nabi ibadi. Hunaka alfarqu albawahu baina alkhabari wan-naba.
Iko tofauti hasa kati ya nabau na khabaru. Sasa huko mimi sitaki kwenda kabisa, ili tuendelee kwenda pamoja. Wape taarifa kubwa yenye umuhimu wa juu waja wangu. Taarifa gani? Anni anal ghafuru rahim, mimi naitwa Ghafuru, naitwa Rahim. Tazama hizi swigha, angalia swigha, anal ghafuru. Hapa kuna mubalagha tu. Waambie waja wangu mimi nasamehe sana, nasamehe sana. Yani ana aghfir lahum dhunubahum ala ma kanu min amalin walastu ubali. Mimi nasamehe sana waja wangu. Waambie hiyo habari. Mungu anataka tuwe na taarifa kama yeye anasamehe sana. Lakini hakuishia hapo, taarifa inaendelea. Wa anna adhabi huwa aladhabu alalim, lakini na adhabu yangu ni kali. Nasamehe sana, naam. Wa anna adhabi huwa aladhabu alalim, na adhabu yangu sio nyepesi. Ndugu Waislamu wenzangu, tupo mahala ambapo tukipatumia vizuri, upande wa pili wa aya hii hautuhusu. Aya hii ina pande mbili. Hii inatangaza huruma za Mungu na msamaha wake, upande wa pili inatangaza ukali wa Mungu na adhabu yake. Mwezi huu tukitumika vizuri, upande wa pili hautuhusu. Ule upande unaosema wa anna adhabi huwa aladhabu alalim, sisi hatuwezi kukaa hapo kama tutatumika vizuri mwezi huu. Tukileta mzaha tukasindikiza wengine, tumekwisha sisi, na hali yetu imekuwa mbaya sana. Mola wetu atusaidie, mabwana na mabibi, atusaidie kutumika ili tusiingie kwenye adhabu yake. Hal intafa'ta bihadha shahr, umeshanufaika na mwezi huu? Ndugu Muislamu, nipe masikio yako. Bihadhihi duqaiqatin yasira, hivi vijidakika vidogo vimebaki, nikwambie unatakiwa kunufaika vipi na Ramadhani. Awalan, manufaa ya kwanza, yajibu an takuna haliyan idha rafa'ta yadaika ila Allahi maulaka an yastajiba du'aak. Manufaa namba moja unayotakiwa uwe umeyapata, madhali umeshafunga saum siku 16 takriban, unatakiwa kuwa sasa ni mtu mwingine ambaye saa hizi ukiinua mikono yako mbinguni kumuomba Mungu dua, hiyo dua isirudi. Waliofunga ni watu ambao dua zao hazirudi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, duau saimi mustajabun, dua ya mtu aliyofunga hairudi. Umeshafunga siku 16 ndugu Muislamu, dua zako vipi? Umeomba nyingi kusema kweli, toka Ramadhani imeanza mpaka leo, hali yako vipi hili eneo la dua? Dua zako zinajibiwa? Ukiona mpaka leo dua zako hazijibiwi, na wewe utajua, anza kujitambua kama kwa hakika unasindikiza wengine, wewe unasindikiza watu. Ambaye anakwenda sawa na mwezi huu, manufaa yake namba moja iwe akiomba dua zake hazirudi, anaomba dua na dua zinajibiwa. Athani, manufaa ya pili ya Ramadhani, an takuna kad rakhasat as-salawatu al-khamsatu fi qulubikum. Manufaa namba mbili, lazima anayefunga mpaka leo ziwe zimeshakita nyayo swala tano katika moyo wake. Lazima anayefunga swala tano sasa liwe ni jambo limeshathibiti kwenye moyo wake, kuthibiti ambako Ramadhani na hata ikiondoka yeye kashafaulu. Yaani umusa hivi kwenye moyo wako ukipekuliwa, swala tano imeshapata chumba cha kuishi na chumba hicho imekabidhiwa swala tano, haitotoka tena. Ukiona mpaka leo swala tano kwenye moyo wake bado ni kama mtu anakaa kwenye nyumba ya kupanga, na kwa hiyo kodi ikiisha ataondoka. Falasta minal muntafiina bihadha shahr, wewe hujanufaika na Ramadhani. Na ishara mtaiona, wallahi alazim, kuanzia leo kesho mtaanza kuona ishara. Wataanza watu miongoni mwenu kukimbia msikitini, wala hamngoji kuambiwa mkasomewa aya hapa, wenyewe mtaona tu. Kuna baadhi ya misikiti hivi leo imeshaanza kulia wageni wake hao mlikuwa wageni misikitini, mmekuja zuru misikiti, sasa hivi mnaanza kutoka misikitini. Ukiona hali yako ni hiyo, kusema kweli wewe unasindikiza watu kwenye Ramadhani, unawasindikiza wenzako kuelekea peponi. Wakifika peponi wewe utaelekea motoni, kwa hakika kabisa.
Swala tano kwenye moyo zimeshachukua nafasi. Iwe sasa hata leo kama ndiyo siku ya Ramadhani kwisha, unabakia kwenye swala tano au unatoka? Nafasi ya swala ishapatikana vizuri. Athalitha, manfaa namba tatu, fahal indarajta au dakhalta fi dhimni man hum ja'alu alqur'anu fi a'la mahabbatihim, hal anta min talina likitabillah? Hivi mpaka leo hivi ninavyozungumza hapa mbele yako ndugu Muislamu, kitabu cha Mungu Qur'anin Karim, we umeshaingia kuwa ni katika marafiki zake ambao hawapendi ikafika hata saa moja mathalan hajafungua kurasa japo mbili. Wako wapenzi wa Qur'an, minhum ya Rasulullah, ya subhanallah, hawakubali watu ikafika saa nzima hajafungua japo aya mbili kuzitizama. Umeshaingia hapo, na ishara ipo, walabibu takfihi lisharatu, ishara ipo. Miongoni mwenu nyote mliokaa hapa, Mwenyezi Mungu awaongoze nyie na mimi aniongoze. Rafiki yetu mkubwa sio kufungua Qur'ani, rafiki yetu mkubwa ni kufungua simu. Sisi tunafungua simu asubuhi na jioni, na kuna watu wallahi asbahu kalmajanin, kwa simu wamegeuka kama wenda wazimu. Sasa ismahuli ya ikhwa, kuna wakati lugha iwe ni hii. Kuna watu kwa simu sasa akili zimeshaondoka, wamekuwa kama vichaa, na lazima tuelewane. Kuna mtu chombo cha kutafutia usingizi pale kitandani ni simu, anavuta usingizi uje, lakini ana simu. Mna lugha nyie mnasema anaperuzi, anaperuzi mitandao mule, ataingia Facebook, akitoka Facebook ataingia WhatsApp, baada idhina ataingia kwenye Twitter, sijui atakwenda na upande wa tango, na matango yamo kwenye simu zenu, matango, anaingia kwenye tango mtu hakadha, mpaka usingizi unatoka, umeshamshika simu inaanguka kitandani, pu, kalala na simu pale pale. Muda wowote usiku atakaoshituka, kabla ya kusema alhamdulillahi alladhi radda ruhi baadama kabadhaha wa ilayhi nushur, amshukuru Mungu kamuamsha salam. Akishtuka usingizini, kabla ya kufungua macho anapapasa pale, niliweka wapi? Macho hajafunguka vizuri, anapapa, anaishika. La kwanza kulitizama akifungua macho ni simu yake, anaanza kazi, anaanza kazi kama jununi. Na usidhani anaanza kazi kuperuzi, kufungua. Kuna Qur'ani katika simu, mule kwenye Qur'an, kwenye simu kuna mawaidha ya wanachuoni, kuna adhkari, hafungui hayo. Anafungua ujinga, anaongeza dhambi katika daftari lake. Hakadha almasala. Ikiwa hali yako ndiyo kama hiyo, unasindikiza watu kwenye Ramadhani, ulitakiwa wewe mtu Muislamu mwenzangu mimi, toka siku ya kwanza ya Ramadhani uwe tayari ulishafunga simu, sasa umefungua Qur'ani. Saizi natakiwa wengine mmehitimisha hitima mbili, sio? Hitima mbili ushapata, ushamaliza Qur'ani mara mbili hadi leo. Basi kama wewe mwenzangu dhaifu kama mimi, mwezi 16 umefika, uwe na juzu 16 angalau. Juzu 16 umepata. Muda wako umeutumia kwenye simu. Sasa manufaa ya tatu lazima iwe mpaka leo, kusema kweli wewe ni mpenzi wa kusoma kitabu cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauko hapo unasindikiza wengine. Waislamu wenzangu, rabian, aliyenufaika na mwezi wa Ramadhani mpaka leo, an yakuna mimman kad kaffa absarahum anin nadhari ila almaharim, anatakiwa kuwa mtu ambaye mpaka hapa ninapoongea saa hizi ameingia kwenye orodha ya watu walishayafumba macho yao kutizama haramu. Ili uwe umenufaika na Ramadhani, hivi sasa uwe kipofu. Yajibu an takuna a'ma. Hivi mpaka leo wewe kipofu au una macho? Unaweza usinielewe mimi, lakini unatakiwa kuwa kipofu. Uwe kipofu huko nje. Mbona nikikuangalia naona kama macho yako yanaona tena yamezidi nuru? Macho yako yamezidi yanaona vizuri kabla ya Ramadhani. Akhi, hapiti mwanamke wa haramu ambaye amevaa mavazi yanamfanya awe uchi, isipokuwa atasindikizwa na macho yako mawili mpaka apotee. Na humu mjini ndio imezidi. Kuna mtu kakaa pahala mchana, kashafanya manunuzi au bado kajipumzisha mahala, kakaa mahala katega. Kuna watu wanatega hasa, anajua hapa ndio mahala lazima wapite wanawake wengi hapa. Yaltafitu an-nadhar, Yaminan wa shimalan, januban wa sharq, hakadha. Wakipita mwanamke kwenda kaskazini anaye, alafu anasema kafunga huyo, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ametukuka Mungu, fundi wa kuumba. Unaona kazi hiyo? Mungu anaumba vitu vya maana. Akimaliza anakuja na huku, alhamdulillah, ala tara hadhihi almar'ata al-amr, hakadha. Ukiona mpaka leo hiyo tabia unayo, mwezi 16 Ramadhani umesindikiza watu kwa mwezi 16. Sio 16 hukuwa katika wanaotakiwa, umewasindikiza wengine. Sasa ndugu Muislam, Ramadhani imekwisha. Nataka kuyataja manufaa ya Ramadhani hapa mpaka kiama kitukute, lakini khutba ina sharti, na sharti yake inabidi swala isaliwe ndani ya muda wa adhuhuri. Adhuhuri isitoke ile Ijumaa imesaliwa, wa illa la dhakartu lakum an-nataij wa thamara allati tahsulu fi hadha shahr almubarak, ningewatajieni matunda ya Ramadhani ambayo wewe ni lazima uwe umeyapata kabla Ramadhani haijaisha. Akhiran wa laysa bifadli. Mwisho ndugu Muislam, mwisho na sio mwisho kwa umuhimu. Ramadhani inakuja kumtengeneza mwanadamu awe mpenzi wa kusimama usiku. Kusimama usiku. Qur'ani imewataja watu wazuri, watu wanaozingatiwa ardhini na mbinguni. Allah katuambia kina nani hawa? Tatajafa junubuhum anil madaji'i, ni watu hawang'ang'anii vitanda, akilala kidogo tu anaondoka, anakwenda kusimama azungumze na Mola wake. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfirun. Unatakiwa hadi leo uwe umeshaingia hapo, uwe ushanufaika na hilo eneo. Allah anasema wacha Mungu watakaa kwenye mabustani yenye chemchemu nzuri sana, chemchemu za asali ziko peponi, chemchemu za maji safi ghairu asin ziko peponi, chemchemu min khamri ladhatin lisharibin ni kule peponi. Chemchemu sio kuletewa kwenye glasi kama hapa duniani walevi, Mungu awaongoze mpaka aletewe glasi. Wewe ni chemchemu nzima. Kule kuna pombe mto mzima, nyinyi watu. Kuna wengine hamjawahi kunywa pombe toka mzaliwe, na mie mmoja wenu. Sasa si hatunywi pombe hapa, tunataka pombe ya kule, tunataka tukanywe pombe kule. Na mimi ukiniona hapa kila siku namuomba Mola wangu anitie peponi. Kule nina tamaa ya vitu vingi, lakini hasa viwili. La kwanza nipate wanawake wengi alioniahidi Mungu kule. Kule ni wanawake wengi, nataka kuwapata wale. Lakini la pili nikanywe pombe. Sijanywa hapa eti. Duniani siye kugusa hata kidogo. Nasubiri huko. Nikifika peponi siku hiyo, nikiambiwa haya Othmani sasa tayari ingia hapa, napiga mbio mpaka mtoni kwanza. Nakwenda kuingia kule mtoni, napiga mbizi kwanza, nikitoka nimekunywa. Hakadha. Kule kuna mto mzima. Lakini mambo hayo wanakwenda kupewa cha Mungu. Innal muttaqina fi jannatin wa uyuni, ni watu waliomcha Mwenyezi Mungu, wakakaa na Mungu vizuri, wakaimarisha uadui na sheitani, wakaimarisha mapenzi na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Fi jannatin wa uyun. Wema wao walikuwa wanafanyaje watu hawa? Kanu qalila minal laili ma yahjauna. Muislamu mcha Mungu halali sana usiku, sio kulala. Kuna watu wallahi nyumbani kwenu watu wakikukuta huko macho usiku ndo wanaona ajabu. Huyu leo mpaka hajalala huyo. Anashanga hajalala huyo. Kawaida akukute unakoroma. Sasa msikorome katika mwezi huu. Mwezi huu kaa macho, na usikae macho kuangalia TV, usikae macho kuchezea simu. Nufaika na mwezi wa Ramadhani. Ndio ujumbe wangu wa leo ndugu Waislamu, na Mungu atuongoze sote insha Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض عن الخلفاء الراشدين حماة الإسلام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، والخليفة الثاني سيدنا عمر بن الخطاب، والثالث عثمان بن عفان، والرابع علي بن أبي طالب كرم الله ورضي الله عن الجميع. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من المنتفعين بشهر رمضان، ولا تجعلنا من المتشيعين يا أرحم الراحمين.
Allahumma ya rabbana a'ti kulla sa'ilin su'la, Allahumma a'ti kulla sa'ilin su'lahu min alkhairati walbarakati wannafahati walmasarrati kulliha. Allahumma rabbana farfa'na wala tadha'na, wa a'tina wala tuharrimna, wazidna wala tunqisna. Allahumma anta almujibu likulli man nadaka, farham kulla dha'ifin yahtami bihimaka. Allahumma arham kulla dha'ifin yahtami bihimaka. Allahumma rabbana kulluna fuqara'u faaghnina, kulluna fuqara'u faaghnina, wa kulluna dhu'afa'u faqawwina, wa kulluna marda wa qad ajaza al-atibba'u fadawina. Allahumma arzuqna jami'an qabla al-maut tauba, wa 'inda al-maut shahada, wa ba'da al-maut jannatan wa na'ima, برحمتك يا أرحم الراحمين وبجودك يا أجود الأجودين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.